Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, tukufu Islam, alhamdulillah. Leo tumesali tarawehe na tukamaliza. Juzu gani? La 7 tena la 8. Watu tungali kwenye mbili mbili. Leo tunasoma juzu la 8. Na tuko usiku wa tarehe ngapi? Usiku wa tarehe 7, usiku wa 7. Juzu la 8 usiku wa 7, wa 8 ni kesho. Kiarabu Kiislamu. Unakusudia waje? Unakusudia Kizungu? Ah, sasa tusabi Ramadhani tusabi kwenye meza ya Kizungu. Naam, tuko Kiislamu. Ili juzu kama kisi jana nilikwambieni, tulikuwa tulisomea sura gani jana kwenye ile juzu? Suratul An'am. Maana yake ni Suratul An'am, sura ya minyama. Hii sura ukichunguza Sheikh au juzu la leo utakutana linakariri masala ya makadara sana. Kuna watu mpaka hivyo wanakuambia masala ya makadara hawajaelewa. Mpaka mtu anakuambia nataka nichukue ndege nifunge safari kutoka Belgiki na kuja kuuliza masala ya makadara. Kwa hiyo sisi tuko hapa tutamata, tuburudike kuyaelewa masala ya makadara kwa hizi aya ambazo nitaziporomosha kwa leo, huku ukishindikiza na kuuliza maswali pale penye pakikutatiza. Aya ambayo tumesimamia jana 111, kuna sehemu Allah amesema walau annana nazzalna ilayhimul malaika, hakika sisi tukiwashushia wapingaji malaika wakaja kuambia ni haki ambayo mko mnaambiliwa na huyu nabii ni haki na huyu shehe ni haki, kubalini. Wakallamahumul mauta, sio malaika tu, na wa mauti wakafufuliwa waliokufa. Wahasharna alaihim kulla shay'in qubula, tukafufulia kila kitu. Ma kanu liyu'minu illa yasha Allah, hawezi kuamini mpaka Allah atake. La ilaha illa Allah, subhanallah. Wama kana linafsin an tu'mina illa biidhnillah, katika sura nyingine haiwezekani nafsi iamini mpaka Allah atake. Kwa hiyo tuko Waislamu, pindi utakapomwona mtu anakukhalifu rai au mwenendo au hachukui haki katika masala ya dini, usisikitiki sana mpaka ukashindwa kufanya yanayohitajika. Sio lazima watoto wakusikie. Allah anamalizia anasema walakin aktharahum yajhalun, lakini hili wengi ni wajinga kwalo, hili ni wajinga wengi kwalo, lani la makadara, yani makadara watu wengi hawajui. Wasadaqu wallah, na wamesema ukweli watu wa leo, makadara yanatuchanganya. Kwa nini? Kwa sababu Allah amesema walakin aktharahum yajhalun, wengi ni wajinga. Aya ya 10 na au ya 112 ya chini yake, Allah kazidi kutupanua vifua, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, ndivyo tumemjalia kila nabii lazima awe na maadui, yaani kila mwenye jambo lake lazima patakuwa wenye kumpinga, hasa likiwa la haki. Shayatin al-insi wal jinn, tena hao maadui wanakuwa wa kimajini wa kibinadamu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura, Kufunuliana maneno ya kupamba pamba ya uongo ya kuwasirikisha wale wenye kufikisha haki na wenye kufanya uzuri. Walau shaa rabbuka mafaaluhu, msijali wewe mwenye kuwa unafikisha haki, kuna watu wanapinga, kuna watu wanakuteta wanasema vibaya, usijali. Allah angetaka hawangefanya hivyo. Fadharhum wama yaftarun, waache na wanaoyazua, waache na uongo wao na matusi yao. Songa mbele, usishinde kusonga mbele kwa sababu ya matusi yao wenye kutukana. La ilaha illallah. Mtu mmoja ananiuliza sasa, kwa nini Allah alipanga makadara, akapangia watu motoni na akawaingiza motoni? Mwingine akaniuliza, hivi wale maswahaba wa Uhudi waliohalifu amri ya Mtume akashuka kwenye mlima, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapanga vizuri, Allah ndio alikuwa aliwapangia kama watateremka. Nikamwambia ndio. Sasa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapanga? Nikamwambia kwa sababu Mtume hajui makadara. Allah anamwambia Mtume, tuambie kwenye Qur'ani, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair. Mimi Mtume ingelikuwa najua makadara, najua yaliyojificha, najua nitafanya yatakayotokea, lastakthartu min alkhairi wa massani su, ningekuwa nafanya tu khairi na ningejikinga lisinipate libaya. Nikijua kama hapa nitaingia kwenye ambiskadi, hapa nitaingia kwenye dosari, siendi. Sasa wanadhani kwamba dunia ingeendaje? Dunia ingekuwaje? Hivi tungejua sisi wote matatizo yatatokea kesho, tukajikinga nayo, dunia ingetembea vipi? Tayari inakuwa ni kufa sasa, hakuna dunia. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala kaleta makadara na kayapangilia kwa sababu ya kutupa mitihani, haoni tutajishirika vipi na pepo tuipate wenye wataweza kupambana na moto waupate watakaoshindwa. Acha niruke mwisho wa hii aya, wa hii sura afwan, nitarudi kwenye baadhi ya aya za makadara katika hii sura, lakini naruka aya ya mwisho ili nizungumzie hikma ya Allah kupangilia makadara mabaya na mazuri. Allah ana uwezo kama jinsi alivyosema katika hii sura, alisema katika aya yake ya ilikuwa ni ya jana, aya ya ngapi? Ilikuwa ni aya ya 107. Walau shaa Allahu ma ashraku, walau shaa Allahu ma ashraku, Allah angetaka hawangefanya shiriki. Allah angetaka hawangefanya shiriki. Yaani washirikina wafanya maasi, Allah angetaka hawangefanya maasi. Wama ja'alnaka alayhim hafidha. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe tukujalia kuja kuwahifadhi watu, yaani maanake kujitahidi mpaka watu wote wawe wema, hilo sio la kwako. Haya, hapa tunafahamu kumbe sasa Allah ndo ametaka watu wawe wabaya, wenye wako wabaya, na Allah ndo alitaka maasi yawepo duniani. Swali linakuja, asualu yatrahu nafsahu, swali najiuliza, kwa nini? Yaani tumepata kwamba wako watu wenye kufikisha haki, Allah akaleta wenye kuipinga. Kisha Allah anasema ningetaka wale wenye kupinga singewaleta, watu wangekuwa wenye kukubali. Allah kaumba taa, ibada, mambo mazuri kama vitu kama tarawih, Allah ndo aliumba hili. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni na yenye mnafanya. Allah ndo alituumbia sisi wote tuko humu katika hili. Allah tudumishe na mwisho wetu uwe mwema. Na watu ambao wanakoroma hawasali na hawahuishi, hawafufui ama usiku kwenye kheri na ibada, na wenyewe Allah ndio aliumba hayo na Allah ndio aliwatakia hayo. Na Allah angetaka wangesimama wakasali, lakini Allah hakutaka. Sawa, Allah hakutaka. Sasa anaweza kauliza mwenye kuuliza, kwa nini? Nataka nijue sababu. Kwa sababu wanadamu sisi tumepewa mapenzi ya kujua sababu. Tukijua kitu na sababu yake tunakuwa tunatulia, tunakuwa kwa utulivu. Ndio pale utasikia mtu anakukatalia jambo, unamwambia sababu gani? Akikwambia sababu unakuwa unatulia. Sababu ile Allah amezungumza mwisho wa Suratul An'am aya 165, wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ardi, ye Allah tabaraka taala ndo alikujalieni mbaki ardhini, kakubakizeni ardhini. Khalaifa maana yake ni kufatana, yani Allah ametujalia duniani tuishi kwa kufatana. Wametoka malaika, walitoka majini wakafatia watu. Babu anatoka, mjukuu anakuja, baba anatoka, mwana anakuja, mpaka siku ya Kiyama. Ni khalaifa, kupishana. Ingawa kuna wakati mtu anabana, hataki kupisha, hataki kutoka, siku zako zimefika, hataki. Na hilo nalo pako tatizo, ndugu zangu, pako tatizo linafanana makadara. Kuingia si furaha, na ndio maana anapozaliwa mtoto tu anafurahi, anacheka, yeye anakuwa analia, lakini watu wanafurahi. Hiyo ni dalili kama kuingia ni furaha. Mashaallah, alipata mtoto, lakini sasa kutoka sasa inakuwa ni machungu. Kwa hiyo duniani Allah amejalia lazima pawe furaha na machungu, tako staki kwenye nyanja zote. Kwenye nyanja ya ibada, ibada ni furaha, maasi ni machungu. Alhamdulillah, tumeweza kusali tarawih, tunasikia raha kabisa. Lakini watakao wenye hawakujaliwa kusali huyu usiku, akiamka asubuhi kama ana imani huwa anasikitika, na hata kama ana imani ukimshtukiza ukamuuliza, kwa wale watu ambao ni waongo waongo, watakwambia hey, mimi nakuwa nasali sisi sali vizuri sisi, kumbe muongo. Kwa hiyo ni dalili kwamba ni furaha hii kwenu. Kwa kwenye nyanja ya ibada lazima patakuwa furaha na machungu, na kwenye nyanja ya dunia lazima patakuwa furaha na machungu. Watakuwa tajiri, watakuwa maskini, watakuwa wenye mapato, watakuwa wenye hawana mapato. Sawa. Haya, kwa sababu gani? Warafaa ba'dakum fawqa ba'din darajat. Allah anasema nikarufaisha baina yenu kwa baina yenu daraja. Allah anasema ningekuwa na uwezo ningefanya nyote mkawa daraja moja. Kwa maisha duniani daraja kwa ni moja, kila watu wote wako na mapato sawa sawa. Kama jinsi walivyotaka kufanya Ulaya. Ulaya walikuwa na nia ya kufanya watu wote wawe sawa sawa utajiri. Hiyo ndio ilikuwa ni fikra ya jamaa mmoja tumtaka kwenye dini, Karl Marx. Sijui kama ni kwenye Kifaransa wanaita Carlos, sijui Marco. Huyu alitaka hizi fikra za Ulaya ambazo zipo. Hii mnaiona, kila mtu lazima ale, avae, anywe, yani kila mtu awe na maisha. Ni fikra yake, ni chembe chembe za fikra yake, lakini fikra yake anataka watu wote wawe sawa sawa na, yani kwenye account nyote mko na pesa sawa sawa, ndio fikra yake. Lakini ikashindikana kwa sababu hiyo iko kinyume na sunna ya Allah. Yaani jinsi Allah alivyoumba haiwezekani hata hiyo yaje. Kwanza kwa sababu kuna wakati pesa zinakuja kwa akili, kwa mfumo wa akili, na watu akili zao ziko tofauti. Pesa zinakaa kwenye account kutokamana na mfumo wa matumizi. Kuna wengine wanatumia kidogo, ndio kisa Allah alimuumbaga hivi. Na kuna wengine wanatumia vingi, ndio kisa Allah alimuumbaga hivi. Kuna mtu Allah alimpa moyo wa kutoa, yani akipata anatoa toa, na akitoa anasikia raha, kana kama yuko anakunywa maji, yuko anakula. Na kuna mtu mwingine aliumbwa ni mbanaji, yani akitoa anasikia anaumwa, anaungua. Sasa huyo mfumo wa Carlos ukashindikana. Sasa Allah anasema nikarufaisha maisha yenu, nikafanya watu wengine wacha Mungu. Mtu mcha Mungu anakuwa yuko juu, wengine wakawa waovu. Mtu mwovu anakuwa yuko chini. Kwa ushahidi, Maji kuyapeleka chini haiombi juhudi, wewe ni kumwaga tu yataenda chini. Lakini maji kupanda juu inaomba juhudi, uweke tio, uweke ala, uweke mashine, moteri za kupuliza ile maji kwa juu. Kwa kila siku kuwa juu ni jambo lizito na kwenda chini ni jambo lepesi. Kwa nini Allah ulifanya maisha yawe hivyo? Allah ndio anatujibu sasa sababu sasa. Liyabluwakum fima ataakum, yote hayo ni kwa sababu akupeni mtihani kwa yale aliyokupeni. Kama unaona haya mapishano ya duniani, kuzidiana kwa duniani ni mtihani Allah ametaka. Kivipi sasa? Kwenye nyanja zote za dunia na za dini. Ama za dunia inaeleweka, za dunia inaeleweka. Mtu akiwa tajiri mara nyingi anamdharau wa chini, maskini, wale sio kundi langu, sio hadhi yangu, siwezi kukaa na wale, wale ni wapungufu wale. Huyu ni nani? Iko na pesa zake. Na maskini na yeye ana yake, anamhusudu ya tajiri, ule muuza droge, ule mwizi, ule anaiba hela za mayatima, ule ana kibri, hana lolote, ana tabia mbaya, mfanya maasi. Kutana watu wamekaa mligala, sasa zile nchi za nyumbani ambapo njaa imeshamiri, mtana mtu haraka haraka unaona anafanana na njaa, kila kitu unavyoteremka unakutana watu wanakuwa ni wadogo sababu ya njaa. Wakikaa mligala hivi hawaachi lolote siku watalisema. Wewe sasa umetoka maulaya yako sasa, acha kupita kwenye ligala yao kwa njia yoyote utakayopita, utakusema watolee salamu, utasema alitoa salamu kwa kujivuna. Zamani alikuwa anakuja na katu naongea naye hivi, si ni wachafu tunamnukia, hawezi kuhata kusema. Na ukisahau kutoa salamu ndio hapo sasa ndio usiseme, unakwisha wewe. Yote ni mtihani. Kwa mafakiri walikuwa wanastahili kuwanyamazia matajiri, na matajiri walikuwa wanastahili kujishusha ili waweze mtihani wa Allah. Lakini nyinyi wenyewe mnadiriki kama wengi huu mtihani uliwaangusha. Pia hata kwenye nyanja ya dini ni mtihani. Kwa mtu ambaye dini imemshinda, analala usiku huyu wa baraka, analala usiku huyu wa baraka na anafanya maasi, inaeleweka mtihani wake, mtihani wake unaeleweka, huyu mtu katika mtihani. Na mimi nataka ninukuu kwa kifupi hapa usiku wa zamani wakati wa Mtume swalla salam katika tarawehe walikuwa wanaishi aje? Maana kuna mtu mmoja ameninukulia eti kuna shehe amesema, inakaa ni wa nyumbani, tarawehe mtu anaweza kasali hata makulu wallahu ahad mengi, sio lazima Qur'an ndefu, yaani unasoma makulu wa nasi mengi sana inatosha, makulu wallahu ahad mengi sana inatosha. Ndio nasema hivyo. Wewe ni shehe kwa nyumbani tunamuita ni shehe. Akasema basi hii ni sio kukaza bana. Ndio utakutana watu wengine wanafikia hatua wanasikia uvivu. Tarawih yeye na tarawih ambayo wanasoma Qur'ani nyingi ni kama kurusha jiwe umbali wake kwake na hiyo sehemu, lakini haendi kusali. Mtu ana iko na nafasi ya kusali tarawih lakini hasali kwa uvivu. Sasa acha tunukuu kidogo hapa jinsi ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tarawih. Kabla ya kunukuu kwa herufi, ilikuwa inafikia hatua wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Watu wanafunga safari kwenda kumtafuta mtu atakayewasalisha tarawih Qur'ani nyingi. Unamwambia mtu eti sio lazima soma kulu Allahu ahad mengi inatosha. Naam, ikiwa kwamba hujui isipokuwa sura ndogo na huna nafasi ya kwenda kusali, huna kabisa, huna nafasi, hapo ndio tunakwambia kuliko kulala patupu, bora uangue nanga na sura ndogo. Lakini ukiwa kwamba una gisi ya kwenda kusali Qur'an ndefu, lakini huendi, eti sali zako zenye unajua, hayo ni kosa. Sawa, tunukuu sasa. Anasema Sheikh Al-Albani kwenye salatu tarawih. Kwanza kuna hadithi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama Ramadhan, yani tarawih, kwa imani na kwa kutaraji hisabu kwa Allah, sio kwa ria, hughufiriwa madhambi yake yaliyotangulia. Rawahu Sheikhani. Aya, anaendelea Sheikh Al-Albani anasema waqad alimta aidan anna as-salafa fi ahdi Umar radiyallahu anha kanu yutiluna al-qira'ata fi salati at-tarawih fayaqra'una fiha nahwa 300 aya, nahwa 300 aya. Wakati wa maswahaba walikuwa wanasoma Qur'ani kwenye tarawihi, wanasoma takriban kama aya 300. Sisi tunasoma aya ngapi? Haraka haraka. Sisi tunasoma aya 100. Tupige chabu ya haraka haraka kwenye juzu letu. Tumeanzia aya ya 112. Watu wa matematiki wajiandae. Tumeanzia aya 112 Suratul An'am ya leo. Tumeanzia aya 112 tukaishia aya 165. Aya ngapi? Yani 165 kutoa 112 ni aya ngapi? 165 kutoa 112. 53 takriban. Tumie nani calculatrice ili tuwe na uhakika sana. Ngapi hizo? 50 na sawa. Ongeza kwenye Suratul A'raf tukachukua kuanzia aya ya kwanza mpaka kwenye aya ya 70, 80, 84, 84. Inakuwa ngapi? 130 combien? Fadhali 130 combien? Juzu lizima la leo. Alhamdulillah. Lakini wakati Mtume akasoma aya ngapi? Tuseme 300. Wakati Mtume akasoma aya 300, majuzu mawili, na kuna wakati majuzu matatu. Wanani wanafanya juzu nne, kisha wana khalifu. Laiti wangesali hata limoja. Wenye walikuwa wanasali nyumbani itikafu qiyamul layli juzu 4, laiti wangesali moja ilikuwa ni vizuri. Maka wasali limoja, itikafu wasali limoja, na
Na tarawih na itikafu.
tarawih moja, itikafu moja, mbili. Lakini sasa raka ngapi? Sio raka 25 zaidi.
China.
30 na vitu.
Kuchanganya
Na tarawih, kichanga tarawih, kichanga na itikafu inakuwa 30. Inakuwa yani ni fupi sana. Hauchoki. Inakuwa kama ni sala magharibi au isha. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, swala ya kisimamo kirefu ni bora kuliko sala ambayo ina kisimamo kifupi. Anaendelea Sheikh Albani anasema kanu ya'tamiduna ala al-iswi min tuli al-qiyam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tarawihi walikuwa na sali mpaka wanaigamia fimbo. Yaani mtu anakuja kusali tarawih na fimbo yake, anajua hapa patachimbika. So nguvu walikuwa wako na himma, wako na moyo.
wana moyo.
Wa ila palikuwa wazee vikongwe napambana na sisi tunawashinda nguvu. Wazee, kuna wazee walikuwa wanalilia kwenda vitani. Mtume ana kama kuna sallam, kuna kisa kimoja Mtume sallam alikuwa anaambia wazee wenye miaka kadhaa wenyewe ni udhuru wasiendi vitani. Lakini mzee mmoja akaambia watoto zake naenda vitani, akamwambia mzee, baba, wewe ngoja ufike kitandani, umeshajongea mbali sana. Yaani hata unanuka mauti. Mzee akaambia watoto wake, nitakutoleeni razi nyinyi wote mpaka mnipeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzee ukimuona, yani unaona mauti kwenye anatetemeka. Mtume anamkatalia mzee, akamwambia wewe hauendi, tunataka tukuue. Mzee anakusudia yani tukikupeleka ndio msingi tunakuua, tunakusheta. Mzee anamwambia Mtume, wewe ulitumwa na Allah, wewe ulitumwa na Allah. Je, nikienda utapata dhambi wewe? Na mimi nataka tu kama mzee shakazania. Watoto wanamwambia Mtume ametaka kutolea radhi, muache. Akaenda mzee, yani nadhani hata alikufa upanga hujamfikia. Sasa hapa nataka kutolea mfano Sheshaba, sio eti walikuwa eti ni nguvu nyingi, moyo moyo moyo. Na ndio maana almu'minu alqawi khairu ahabbu ila Allah min almu'min dhaif, mwaminifu mwenye nguvu ni bora kuliko mwaminifu mwenye hana nguvu. Sheikh Abadi anakuambia hapa, mwaminifu mwenye nguvu sio mwenye kwenda kwenye gym, mwenye kuwa na mkono mkubwa, ni mwenye kuwa na roho ngumu, ule ambaye roho yake ni angamia lakini mwili wake ni wa ndege. Lakini watu wa leo sisi wengi miili yetu ya ngamia, moyo wetu wa ndege. Anasema Yesu subhanallah, tazama tu gisi watu tuna yani jihadi tu ndogo hii ya kusimama usiku, tena juzu ambayo ni tumesabia aya 130, watu wanashindwa, watu wanakimbia, watu wanakwepa. Sasa ungekuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka huyo mtu ananiambia shehe anasema unaweza kujisomea kulu wallahu ahad, nikasema ha, mtajie jina lake, kanitajia jina lake na mstiri. Nikasema huyo namjua huyo shehe, ni katika wale wa shekhe walikuwa wanasoma tarawih zao aya moja moja dakika 15, dakika 15 sala tarawih imekwisha shekhe, dakika 10 sala tarawih imekwisha. Sheikh Albani anasema kanu ya'tamiduna ala al-iswi min tuli al-qiyam, wakati wa Mtume sallallahu alayhi walikuwa wanasali tarawih wanaigamia fimbo kwa visimamo virefu. Wama kanu yansarifuna min as-salati illa ma'a al-fajr, walikuwa hawatoki kwenye tarawih, yani wanasali tarawih mpaka alfajiri. Mashallah, kwa huku Ulaya tumeweza, lakini sio kwa juhudi, ni kwa wakati mfinyu usiku. Sisi tunakuwa tunasali mashallah, tunatazama alfajiri imeshaingia, bali tunaingojeaga hata daku isitupiti. Lakini kwa ule nyumbani unaweza kusali tarawih ile isha ya nyumbani mpaka alfajiri. Ni saa ngapi? Ni karibu kama saa 5. Saa 5 ni nyingi. Sisi tunasali tunasali saa 1:30, saa 2. Zamani tulikuwa tunasali saa 1:30 au saa 1, lakini hivi tunasali saa 1:30, saa 2, na inaweza kaenda kidogo. Ukiongeza na mawazo kuna wakati nafika kwenye saa 3. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hivi tunaenda kwenye kisomo cha heshima. Zamani tulikuwa tunaenda kisomo kile cha Tumezoea nyumbani kuwarahisishia watu, lakini kumbe si sahihi. Ile kisomo unajikutana unaivunja shadda, unaivunja ikhfa, idgham, mim mushaddada, nuni mushaddada, muttasil, maddu lazim, zinavunjwa hizo zote, makosa. Kisomo kama hicho haijuzu. Na mimi nakumbuka mwanzo kabisa nilikuwa nasoma hichi kisomo, lakini pakajaga mmoja katika mashehe wetu tunaheshimu akaniambia enda spidi, vunja kwa kuwaridhisha watu. Kwa hiyo huyu ni ulimwengu wa maajabu wa kuridhisha watu. Naam, naam, ni vizuri akosolewa na afikishiwe. Sheikh Albani anaendelea anasema fahadha yajibu an yakuna hafizan lana jami'an. Sheikh Albani anasema hivi, hii hali wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inabidi iwe ni yenye kusukuma moyo wetu na kutupa motisha tuwe tunafanya hivyo. Ni lazima tarawih iwe hivyo. Unasema tarawih sio lazima soma Qur'an ndefu, sio lazima juzu. Mtu anasemesha sio lazima juzu, anakusudia sio lazima Qur'an nyingi. Anaendelea anasema naam, najua kama kuhifadhi, ndio maana anaamua kupita njia ya kuwapotezea watu fadhila, badala ya kusema mimi siko miongoni mwa hifadhi. Na tatizo lingine kule nyumbani kutana mtu anajipendelea zake kusalisha. Sasa akihamasisha kwamba lazima juzu liwepo, pale kwenye msikiti wake pako butoto butoto, unajua juzu, itabidi wampindue msikitini, amwachie yule mtoto. Wewe usisema kama ni lazima, sio sema kama lazima Qur'ani nyingi. Tarawih kwa Kiislamu ni lazima Qur'ani nyingi. Tarawih ambayo haina Qur'ani nyingi, hiyo haiiti tarawih. Hasa kwa mtu ambaye yuko na uwezo wa Qur'ani nyingi, kwa mtu ambaye yuko na uwezo wa kumpata mtamsomesha Qur'ani nyingi, ima kwa kumleta kwake kama hawezi kwenda msikitini, au kwa kumfuata kwake, au kwa kufuata Qur'ani msikitini. Anaendelea Sheikh Albani anasema yajibu an yakuna hafizan lana jamia, inalazimu hii hali ya wakati wa maswahaba ituhamasishe sote ala an nataqarraba fi salatina litarawihi min salatihim laha, tujikurubishe kwa Allah kwenye sala ya tarawih kama jinsi walivyokuwa wanasali wao, qadra taqa, tutumie nguvu kiasi fulani. Kama wao walisoma hizo juzu 3 juzu 4, sisi tujitahidi kujongea. Ndio nakutana sisi tusoma juzu 1, juzu 2, juzu 1.5 kama ilivyokuwa huko nyuma, kiasi ya uwezo. Falnaqra, anasema falana alqiraa falnutil alqiraa fiha wa nukthir min at-tasbihi wadhikri fi ruku'i sujudi wama baina dhalika. Na katika kisomo chetu tuende kisomo kizuri, sio kisomo cha haraka haraka. Watu waelewe maana, watu waelewe, wazingatie. Na huku tukimsabihi Allah tukiwa kwenye rukuu, hata rukuu isiwe rukuu ya haraka haraka, pap hapo unatoka. Yani cha muhimu tu ni kumaliza Qur'an, au cha muhimu tu ni kumaliza juzu. Hata kwenye rukuu tulia, msabih Allah. Ukienda kwenye sijida tulia. Wama baina dhalika hatta nash'ur walau bi shay'in min al-khushu' alladhi huwa ruh as-salah. Hawi kuwa na khushu' kwenye swala, kwa sababu roho ya swala ni kuwa na khushu', kuwa na uoga. Walubuha, na ndiyo nyama ya swala. Hadha al-khushu' alladhi adaahu kathirun min al-musallin lihadhihi as-salah. Sheikh Albani anasema inasikitisha sana kwa leo wenye kusali tarawih wengi wametupa khushu' na swala zao ni za maajabu. Kwa nini? Lihirsihim ala adaiha biadadi 20 almaz'um. Kwani kwa sababu watu wengi cha muhimu tu wanakuwa na idadi fulani, lazima tufikishe idadi ya 20, wengine lazima tufikishe 11. Hakuna nyumbani ni hiyo. Misikiti mingi lazima nifikishe 11. Ndio ina lazima wasome kul wallahu hadi nyingi nyingi. Lazima katika hii swala tuko Islam lazima si rakaa nyingi, lazima ni kisomo kirefu. Kwa hiyo mtu mwenye na Qur'ani ndogo kuliko kusali zile rakaa 11 na katakata zile Qur'ani ndo zile Qur'ani ziko nazo ndogo, vizuri ni yeye zile Qur'ani asali rakaa ndogo mathalan kama 3, lakini ziwe ndefu. Hili ni jambo muhimu sana, watu wengi hawalijui. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Hii ndio hali ambayo ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka ninukuu kwa kifupi kwa sababu ndio wakati wenyewe, na yako mengine mengi sana tutanukuu katika darasa zitakazokuja. Almuhim, Allah tabaraka wa taala akatujalia hao wenye uwezo wa kufanya ibada na kuheshimu hii sala na kuipa haki yake, na wengine hawana uwezo, kutupa mitihani yote. Wale ambao hawakuweza, mtihani wao uko vipi? Mtihani wao unaeleweka. Mtu mwenye hafanyi ibada ni mtihani. Ndio maana kuna wakati anasema uongo kama nifanye, na kuna wakati anapaa zaidi akiwa muovu, anawasema vibaya wenye wamejaliwa. Kuna watu wenye hawawezi kufanya vitu vya Allah, vitu vizuri. Sasa ili ionekane tu, kwa sababu wanadamu, yani mwanadamu Allah ametuumba, hatupendi kumuona mwenzetu ametushinda. Ukiona mtu anakubali bwana, huyu kweli amenishinda, huyu ni ucha Mungu. Watu wengi hawana hili. Hili hapa nimeshinda, hili hapo wewe unanishinda mimi, hili ni wadogo. Hiyo ni kwenye sekta ya dunia, hiyo ni katika sekta ya akhera. Hata kwenye mashekhe utakutana ana bwana ule sana kushinda, bwana kushinda degree, degree ndio nini? Anajikatalia. Na kwenye sekta ya kidunia hivyo hivyo, yule anakushinda pesa anishindi. Ana kazi yake anapokea mshahara mwingi, basi kuwa na hela nyingi mshahara mwingi. Kwa hiyo ni mtihani wa Uislamu. Huku Allah amefanya tushindane kwa sababu ya kutupa mtihani. Je, utamsema vibaya anayekushinda? Au unaona wale wanasali kujionesha tu bana. Au unaona wasio na wana kwao. Ile kwa mtihani alimpa. Ameshindwa kusalimu. Allah mwajalia. Tunaombea dua waendelee. Sisi hatukujaliwa, tuombeni dua na sisi tuweze. Huu ni ucha Mungu. Kwa hiyo na pia hata wale waliojaliwa na wenyewe ni mtihani kwao. Mtawadharau wale wenye walishindwa, watu tuovu bana. Huo ni mtihani umeingia. Simdharau, simcheke ambaye alishindwa. Unajua sisi hatuwezi kuikana watu waovu sisi. Sisi ni wacha Mungu, watu wa peponi. Mtu anajishika kwenye tumbo eti sisi ni watu wa Firdaus. Kwa hiyo tuko Waislamu, hii mitihani ya duniani tazame jinsi tutapambana nayo. Kisha ndio turudi kwenye masala ya makadara sasa. Kwenye hii sura, kwenye aya ya 125 kuteremka, Allah anasema hivi: faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Allah akitaka kumuongoza mtu anakunjua kifua chake na kile Uislamu. Yaani ukisikia kifua chako ni kipana kwenye ibada, Allah ndiye alikuongoza. Na angetaka angekifinya kikachukia ibada. Kwa hiyo sio jivune sasa. Usijue ni wewe ni wewe. Mshukuru tu Allah. Kama gisi kwenye sura tu Al-A'raf tumesoma hiyo aya leo, watu wa peponi watakapoingia peponi hawatajivuna, sisi tumeingia peponi, tumejitahidi sisi, tumepambana. Watasema hivi, wanazana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar. Watu wa peponi wakiingia peponi tutaondolea kwenye vifua vyao fundo fundo na majivuno majivuno duniani. Utaingia peponi utatiririkiwa na mito. Waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Watu wa peponi watakuwa wanasema hivi, tunamshukuru Allah ndio ametuongoza. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, hatungeweza kuongoka kama Allah hangetuongoza. Hakuna mtu majivuno. Na hapa duniani ukifanya kitu kizuri sema alhamdulillah, Allah ndio ameniongoza. Kama Allah hangetaka kuongoka singeongoka. Labda mtu anasikitika, bwana, mimi naweza aje ibada, mimi naweza aje kuokoa watu wema, watu wa madarasa, na mimi nataka kumwambia alhamdulillah, Allah ametuongoza. Angetaka ningekuwa kama wewe. Kumshukuru Allah itakusaidia. Allah, la in shakartum la azidannakum, kishukuru nitakuzidishieni. Kwa hiyo mwenye kuongoza ni Allah. Sasa hivi watu haja waamini makadara, hawajaelewa makadara. Sasa Allah sasa atakuwa alipendelewa anaongoza anaongeza peponi, wengine anapoteza motoni.
Wama yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqa, na Allah akitaka kumpoteza mtu anamjalia kifua chake inakuwa kifinyu. Yaani vitu vya Mungu Mungu havitaki kweli, bali akiona watu wa Mungu Mungu anasikia wanampa stress, hataki kuwaona. Kuna watu hataki kuona eti mtu shehe sijui mtu wa madarasa hataki kukuona, unamuingizia usiku, una mawaidha marefu, mawaidha mengi. Huyo ni Allah anataka kumpoteza. Subhanallah. Kisha Allah akaendelea tusimulia habari za mitihani yake. Kabla yake aya 123 akasema, wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha, eti katika kila kijiji tumejalia mbabe, mpingaji, mvurugaji. Kwani ni yale ni ule ni mtihani. Wale wenye wanavuruga watashikilia aje, watapanic, watagombana vibaya, kwa sababu ukitaka kumjua mtu mwema kamtesti, umfanyie uone, mrushie kineno kizito, uone atapaniki vipi. Kipaniki kiwaka, mtihani umemuingia. Kwa hiyo Allah kaleta maksudi kabisa watu wagomvi, wenye maneno mabaya, machafu, wakorofi, wavurugaji, ili kuwapa mtihani wale watu ambao wanajitahidi. Kwa watu wenye kujitahidi wawe wanajitahidi kuwa wavumilivu watakapopambana na wagomvi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisa alikuja mmoja katika Wayahudi, nimekiashiria hicho kisa sikusahihisha, anamdai Mtume deni kabla ya siku ya kulipana. Tena akawa ni mwenye maneno machafu mazito. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Umar kumkaripia akamkataza Umar, ungeniamrisha mimi nimpe vizuri na yeye adai vizuri. Akamwambia Mtume akamwambia Umar, nenda kampe haki yake kwenye baiti mali muslimina umzidishie. Alipoenda kumpa akamzidishia. Yule Myahudi akamwambia, kwa nini unanizidishia? Akamwambia Mtume ananiambia nikuzidishie kutokana na jinsi nilivyokutishia usalama. Tunakupa deni lako na tunakulipa jinsi nilivyokutishia usalama. Yule jamaa akamwambia Umar, unanijua mimi? Umar akamwambia sikujui. Akamwambia mimi naitwa Zaid. Akamwambia ule padri wa Kiyahudi akamwambia ndio. Sasa ulifanya maneno kama ya gari, kwa nini ulifanya vile? Mtu wa dini, kiongozi hawezi kudai vile. Akaambia unajua kwa nini nimedai vile? Ilikuwa ni mtihani naenda kumpa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana tumesoma sisi kwenye Taurati kwamba lam yakun min alamati nubuwa, hakuna vitu ambavyo ni katika alama ya utume isipokuwa vitu viwili. Katika vitu vya alama kama huu ni mtume, huu ni mtu haki, ni alama mbili. Hal yazidu hilmahu, hal yazidu jahlahu hilma, je, ukimfanyia ujinga unamzidishia busara? Hiyo ni alama ya kwanza. Yaani alama ya mtume kwenye Taurati imeandika mtume, ukitaka kumjua mtume ni ule unaenda kumfanyia ujinga, akikulipa ujinga basi huyo sio mtume, tapeli. Lakini mtume kawaida ukimfanyia ujinga na kulipa busara. Na ukizidisha, alama ya pili, ukizidisha ujinga ndio jinsi anavyozidisha na yeye busara. Ukifuata kisa ndio hiyo, amezidisha ujinga na mtume alifanya ujinga na Umar akamfanyia ujinga. Mtume akafanya nini? Akamzidishia busara, akamlipa deni lake na zaidi ya deni lake. Kwa hiyo amezidisha. Maana yake Umar angemzidishia, mtume hangemlipa. Je, tutawaidia mitume? Tujitahidi, ni ngumu. Wa innaha lakabira illa ala alkhashin, ni ligumu hili isipokuwa kwenye kuwa na unyenyekevu. Kwa hiyo tukufu Islam, anayeongoza ni Allah tabaraka taala. Kisha kwenye aya yake ya 147 mpaka 48 Allah anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in kadhabuka faqul rabbukum dhu rahma wasi'a wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumi almujrimin. Wakikupinga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukatoa mawazo kapinga, usitukanani.
Kuna wakati mtu anasirika mpaka anaenda kutoa mawaidha, urofa, utaingia motoni. Nini? Unasirikia nini? Uovu. Sio tukani watu wakikupinga hata wakakutukana wewe Muhammad, wewe majibu yako ni aje? Faqul rabbukum dhu rahma, waambie Mola wangu ana huruma, wasia ni mpana, wala yuraddu basuhu anil qaumi almujrimin, haiwezekani ukarejesha adhabu yake kwa watu waovu. Allah akitaka kumwadhibu mtu, wewe hata utoe mawaidha yako yote utakayo, huwezi ukarudisha mtu Allah anataka kumpoteza. Hapo ndio tufikiri tufahamu kama Allah anapoteza. Allah akimhukumia huyu mtu ni motoni, huyu mtu lazima atapata adhabu. Toa mawaidha utakavyo, atakataa. Leta wafu wote ufufuke bana. Ni kweli tumeona kaburini kuna matatizo kule makaburini, tumeadhibiwa, tunarudi kule, tunarudi kaburini. Tumeshakwambia hata kumbuka tu kidogo atasahau. Mkumbuke kule nyumbani wakati wa vita vita, misikiti inajaa mpaka inatapika, wanaona zile ndege ziko zinapiga piga, misikiti inajaa. Mimi nakumbuka kile kipindi ndege zinapiga kule makanyosho, tunaona sisi tunapiga, tunasema hapa kesho zinageukia huko kwetu. Misikiti inajaa mpaka inatapika, ndege kukatika, misikiti karudi vile vile kama kawaida. Mwanadamu anaweza kaumwa, anakuwa na uoga, wallahi Allah niponye mimi nikiwa mzima, Allah nitakuchekesha. Zile tarawih zote sintoachaka, nitatoa masadaka. Akipona ni siku tu ndio atajitahidi, lakini anarudi yule yule, kanywa uji wa mgonjwa. Mtu akiwa kwenye njaa, tutaona mtu ananyenyekea, anaomba, lakini akitoka katika ile hali anarudi. Na ndio maana Allah akatutia dosari wanadamu akasema, minan nasi man ya'budu Allah ala harf, kuna watu wanamwabudu Allah kwa kumtegemeza. Kama gisi tunategemezanaga sisi kwa sisi. Ukitaka maslahi kwa mtu ndio unajifanya huko mwema mwema, unampelekea mayai na nini, lakini kama hauna maslahi yake, yani mbona jamaa alikuwa ananipigia simu, ananipiga tu story, kumbe. Mimi nakumbuka kuna baadhi ya watu kwa kuja kwenye darsa kule nyumbani, yuko pale pale karibu yako pale kwenye macho, ukigeuza kushoto kulia unamuona. Akisha kila ukisema neno atikisha kichwa kabisa, ukimaliza tu na kupiga mkuki. Unaona bwana, kuna kilio Kongo, sio nimekosa tiketi. Ukimpa tiketi hatamuona kwenye darasa tena. Kisha Allah akasema katika aya 148, sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allahu ma ashrakna. Utaenda kuwatolea mawaidha washirikina, watatoa hoja. Allah anawaambia mtume watatoa hoja. Na hii ndio hali ya leo. Yule mtu mawaidha unaambia jambo ni kosa, hakosi hoja. Ukienda kuwatolea mawaidha washirikina, watasema hivi, tukuulize mtume, hivi Mola wako angetaka tungefanya shirki? Jibu ni aje? Hapana. Yaani mtu akifanya shirki, kama Mola angetaka asifanye shirki, angefanya? Wala abauna. Kwanza wazazi wetu walikuwa ni washirikina. Mola wako angetaka hao kufanya washirikina, tuwaache na sisi kama wazazi wetu tunawafuatilia, tunawarisi. Anamnyamazisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala haramna min shay, na maasi tungekuwa hatufanyi, tungekuwa tuharamishi kitu, na vitu vya haramu tungekuwa tunaviacha. Yaani mtu kifanya kitu cha haramu Allah ndo alitaka, kama angetaka haungekifanya. Hivyo hao watu kwenye jamii hawapo. Ukienda kumwambia mtu jambo libaya, akwambia makadara, tuko wengi, lakini hiyo hoja inakuwa sahihi lini? Swali hili pale Mungu alitaka au kutaka, ndio inajuzu useme Allah ni makadara. Yani mfano kama aje, tupe mfano.
Mfano Allah mfano unakwenda anakuwa wewe wakulazimisha kufanya kibaya, wewe hautaki imani kwa kibaya, wewe sio utashi wako.
Hapo inajuzu kujitetea kwa makadara. Mfano kama hivi mtu alipika kazubaa akaunguza, au chumvi nyingi, au vyakula havikuiva. Mbona tupikie vyakula kuna chumvi nyingi? Makadara. Anapatia kupatia, amejitetea vizuri au kujitetea vizuri? Mpo
Inatokana
nani
pako mtu anapika anafanya vizuri, na pako mtu mwingine unajua huyu mambo yake ni kuharibu. Yaani ko hatulii katika kupika.
Anza kujaribu
Makadara hapo ndio pako mtu kwanza, mtu namwamini akimpikia chakula changu kitakuwa kiko vizuri, na pako na mtu mwingine akipika huyu ni mwenye kuharibu, atajaza machumvi, atafanya nini, hatulii katika kupika.
yanamshauri.
Mimi nasema kosa lake azuri kwa makataa.
Wewe sio kama ya Sheshaba, wote hakuna kujitetea, ni kumponda
Wote
So
na sio hasira yake.
kuna kwa sababu katika sura Nisa, asaba musiba sayi'at fa asaba musiba.
Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayi'atin fa min nafsik, lenye kikupata katika lizuri ni Allah, lenye kikupata kwenye libani ni nafsi yako. Kwa hiyo Allah, yaani manake Allah ametaka kile chakula kisiwe na chumvi nyingi, lakini akashindwa. Pagumu hapo, yaya patoka ni pagumu.
Makadara.
makadara yako aina mbili, mpaka kitu Allah anapenda na wewe unataka, na pako kitu che wewe unataka Allah hataki.
Yani weye
Ye sawa, ndio ile mfano umetoa Masudi, tumemaliza huyo. Sasa tu kwa mtu ambaye ameshafanya kosa, ameleta lile kosa mbele ya macho yetu, tuko la kidunia, acha kwanza la dini, tunaingia kwenye la dini, tuko kwenye la kidunia. Mfano chakula, umejengeleza kwa kiasi chako tuzuri, katuunguza. Umetaka kuvumilia kweli, Mtume anasema usiaibishe chakula kisa hapa nitasema, hapa nasema, ukazitiwa. Sasa yule akajitetea kwa makadara, kapatia au kupatia. Shishaba alisema vizuri, anasema hivi, ikiwa kwamba ni mtu ana tabia ya kufanya upungufu, hapo kujitetea kwa makadara anakuwa anakosea, na wewe kumlaumu unapatia. Kwani kwa sababu kweli ni makadara, na ule upungufu wake analaumika kwa ule upungufu wake. Mtu unakutana mtu anapika kwa anachati, wewe acha kuchati, utaniunguzia, hasiki kokeni na bei, acha kwambia makadara. Huyo ndio tunaambia sasa, kula sumu hiyo ni makadara, hawezi kukubali. Kwa hiyo mtu anajitetea kwenye makadara na yeye alifanya upungufu, tena hajutii ule upungufu wake, huyo anakosea. Kwa hiyo tuna vipengele vinaingia hapa, vihifadhini. Kipengele cha kwanza, mtu ambaye anajitetea kwa makadara kabla hajafanya kitu ni makosa. Kabla hujafanya kitu kibaya unajitetea kwa makadara, kosa likubwa. Kama hawa hapa katika hii aya wamejitetea kwa makadara. Mtume anawaambia acheni shirki, maanake hawajaifanya ile shirki, hawajafa ni washirikina, wanajitetea kwamba Allah ndio alitaka. Uongo, kwa sababu wao wakijaribu kubadilisha itabadilika. Kwa hiyo ni makosa sana kujitetea kwenye makadara kabla ya kufanya kosa. Kwa hivyo mathalan mtu anaambia bana, nataka kufanya harusi ya muziki, anafanya kama ni makadara, hajafanya, si mnaweza kuacha? Hiyo ni kosa la kwanza. Kosa la pili kwenye masuala ya makadara, mtu ambaye kafanya upungufu katika jambo ameliharibu, kisha ajitetea kwa makadara, tena hajajutia, na huyo analaumika, na sisi tumlaumu, si kwa yale makadara ambayo yametokea, tunamlaumu kwa ule upungufu. Unataka kufanya kitu inabidi uboreshe. Tatu, ni mtu alifanya upungufu kweli, lakini kajutia, pia na yeye anaruhusiwa kujitetea kwa makadara. Bwana, chakula kina chumvi nyingi, si nilikuwa nakwambia wewe jinsi nilivyokuwa nakuona unapika pale, kuna wasiwasi wasiwasi na stress, unajifikiria wapi?
Ni kweli nilikuwa na stress, ni kweli nilikuwa na wasiwasi, jazakallahu khairan, umeniambia lakini sikusikia, lakini basi nisamehe, ni makadara. Anajutia ile kosa lake, anajutia ule upungufu wake, huenda baadaye tena ataboresha zaidi. Na mtu mwingine anajuzu kujitetea kwa makadara ni mtu amejitahidi asifanye, lakini makadara akamtangulia. Ndio ile mfano wetu, hakutaka yeye, likatokea ima kwa kusahau au kwa kutizwa nguvu au kwa bahati mbaya. Na haya ambayo nimesema manne, nimesema watu wawili wenye wanalaumika na hawafai kujitetea kwa makadara, na watu wawili ambao hawalaumiki. Na ndio maana hata mtu akisali, mtu akilala, sasa nataka nilale mapema ili nisali, akafanya sababu zote, kala mapema, akalala mapema ili amke asali, akaendelea hakuamka kusali, huyu anaweza kujitetea kwa makadara, amejitahidi. Na ndio maana Mtume akamlaumu sana Ali na Fatima binti yake alipoambia bwana mwamke msali usiku, akamwambia makadara. Na unajua kujitetea kwa makadara, Allah kitaka tutasali. Mtume akatoka anasema kana al-insanu akthara shay'in jadala. Mbona watu mabishi? Kwani kwa sababu wao wanapiga piga story usiku, intawapiteni, jitahidini. Maswali. Niambieni watu wawili ambao kujitetea kwa makadara wamekosea. Vizuri kisi nimewapanga, sababu mleta maneno marefu. Ndio kisi nisema sasa hivi hapo.
Mtume sallallahu aliwaambia watu, mfano kulikuwa kuna aliwaambia watu waache shirki, wao wakasema ni makadara, kwa wazazi wetu walikuwa washirikina.
Huo ni mfano. Lakini kuna watu wawili nimewasema wakikosea wakajitetea kwa makadara wanakuwa wamekosea na wanalaumika. Niwasahau. Nawarudia tena. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye kafanya upungufu kisha hajutii.
Punguza punguza
Huyo analaumika na kitetea kwa makadara akosea. Mtu wa pili,
Mwingine alitumia sababu nzuri, lakini akawa amekosea, akaomba msamaha.
mmesahau. Tuko wenye wanalaumika ni mtu ambaye anajitetea kwa makadara kabla hajafanya baya.
yaone
Lazima muhifadhi vitu hivyo kwa ile mtachanganyikiwa masuala ya makadara. Ama watu wawili ambao hawalaumiki kwenye makadara ni mtu ambaye kajitahidi lakini kashindwa, na mtu mwingine kweli alifanya upungufu lakini kajutia upungufu wake na anasikitika.
kujaribu
Iwe ni katika haya masala haya mimi nasema watu wanne, iwe ni kwenye dini, iwe ni katika dunia, iwe ni maasi ya dini. Yani mtu amejitahidi asifanye jambo libaya, akapambana na akasikitika na akamwambia Allah nisaidie, na akamuomba Allah dua nisaidie, lakini kazidiwa. Huyu atubie na anaweza kujitetea kwa makadara, kama jinsi Adam alifanya Musa alipomlaumu, akamwambia mzee, ngusha mzazi wetu, unakula raha, unakula tunda kutoka peponi, usingevumilia mzee. Alimwambia aje,
Na mkono changu lenye Allah ishaipanga
unanilaumu kwa makadara,
unamtii mama chambo chenu, wametutoaga peponi
Kisha anamalizia,
hakuna jipya.
anaendelea.
Adam akajitetea kwa Musa, akamwambia hiyo Mungu alilipanga kabla sijaumba. Kwa nini? Kwa sababu Adam hakufanya kwa upungufu, amejitahidi peponi, amejitahidi akapambana, lakini kazidiwa. Sasa kuna mtu mwingine anakuwa anazidiwa, lakini kwa sharti au anajuta, sio mtu anajichekesha nimezidiwa, asha anangoja nyingine tena azidiwe. Sio hivyo. Ni yule mtu amejitahidi tena kwa sikitika, anajuta, akazidiwa, hapo sawa. Na mtu mwingine ni mtu ambaye ya kuzidiwa kweli, alikuwa na upungufu na ameyataka ile maasi, lakini hivi sasa ashayafanya, si anajuta. Na huyo pia na yeye hana lawama akijitetea kwa makadara. Na watu wawili wazingatieni na wahifadhieni, ni muhimu sana. Kisha Allah tabaraka wa taala katika hizi aya kafana sema, unajua sio wajibu wa shirikia.
Akamwambia hivi, kul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Nyinyi mnasema kwamba Allah eti Allah aliwapangieni kama mtafanya shiriki au mtakuwa na shiriki. Je, mko na ilmu? Mmeshaona kitabu cha Mola? Na hii ndio hoja yako ichukue ya Allah. Siku yoyote utaenda kumkataza mtu katika wale watu wawili wa mwanzo wenye wanalaumika jambo libaya lifanya, akajitetea kwa makadara, mpe hii hoja. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, ile hoja yako. Je, umeshaona kitabu cha Mungu umekiona? Hiyo hoja masiku wa Shabali wapaka mkaikataa, ni hoja ya Mungu, lakini sema isema kwenye Kiswahili kwa maneno makavu, lakini ni aya.
Isiyokuwa na aya.
Ikiwa mtu atafanya upungufu kwenye masala ya jambo fulani, akakuharibia jambo lako lile la kidunia lile la kidini. Kidini mathalan ni maasi fulani, unamlaumu mtu alifanya maasi, ni makadara tena kuna upungufu kabisa, au jambo lako libaya, jambo lako la kidunia, maslahi yako yaharibu, kajitetea kwenye makadara. Sawa, mtu kama huyu akitoa hoja ni makadara, mpe hii aya. Wewe uliona kama ni makadara aje? Uliona kitabu cha Mungu? Hujakiona, hujaona gisi alipangia. Kwa nini unashikilia ni makadara? Asa ikiwa kabla hajafanya, na ikiwa ameshafanya na iko anarahisisha, naona kama ni jambo la kawaida, analaumika. Na ndio siri ya Mtume swalla sallam. Anas anasema hivi, ni kwa wakeze Mtume, Anas ni mtumishi wa Mtume swalla sallam, wakeze Mtume swalla sallam akiwa akinilaumu, ameniambia labda niweke chungu kwenye moto nikasahau, ikafika saa ya kula, mbona kuweka chungu kwenye moto, tuko na njaa. Mtume anambia chini kumlaumu, akupangiwa na makadara, makadara yamtangulia. Kuna wakati labda kese Mtume anambia toa kile chungu kisiungue, nasahau, basi tu harufu ya Allah, mboga zote zimeungua, tunakula nini? Wewe mtoto mbona uko hivyo wewe? Kwa tena masikio. Mtume anambia Allah ndo alipanga, angetaka angefanya. Kwani kwa sababu Anas alikuwa katika wale wawili ambao hawana upungufu. Kwa hiyo Allah anasema hivi, kul falillahi alhujjatul baligha, Allah ndiyo ana hujja yenye kufika. Falau shaa la hadakum ajma'in. Bas, tumalizia hapo. Angetaka Allah angekuongozeni nyote. Yani Allah angetaka sisi wote tungekuwa tuko kwenye hali moja duniani, za kidunia na za kiakhera, za kiuchamungu na za kimaisha mazuri, angetaka, lakini hataki hivyo. Kwa hiyo masala makadara yamekwisha. Tunaacha dua. Asante. Dua tumeomba vitu vingi, tukashukuru tena kwa kukumbuka neema ambayo tuko nayo ya Ramadhani. Allahumma lakal hamdu kullu, shukrani za kwako zote Allah. Walaka Allahumma lakal hamdu kullu, tunakuhimidi himidi zote za kwako. Walaka shukuru kullu, na shukrani zote za kwako. Wa ilaika yurja'u al-amru kullu. Hii inawafika hata makadara na mambo yote yarudi kwako, kila kitu kirudi kwa Allah, kila kitu, kiwe kizuri kiwe kibaya, kiwe cha kidunia kiwe cha dini, kirudi kwa. Ni ajabu sana watu hawaelewi makadara, ni ajabu sana. Na Allah anahakikisha kwenye Qur'ani sana, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ewa, na hakuna kitu ambacho Allah hakiwezi, lakini mtu haelewi. Duniani watu wa Islam, hifadhini hii kaida, ni masuala makadara, utakuwa umeamaliza. Hakuna kinaweza kujitokeza duniani bila utashi wake, wa ila Allah atakuwa hana uwezo. Hii aya itakuwa haina nafasi, inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah kila kitu ana uwezo. Kwa sababu ikiwa kama fulani Allah ametaka aongoke, lakini Allah akashindwa, yule mtu akapotea, maanake Allah ana uwezo wa kuongoza. Fa ahlun anta an tuhmad, Allah wewe ndio unastahili kuhimidiwa. Ahlun anta an tu'bad, wewe ndio unastahili kuabudiwa. Anta ala kulli shay'in qadir. Kisha katika dua ambazo tumesoma leo mpya tutawahi kuzifasiri ni hii dua. Tukasema, e Allah, inna nas'aluka khaira hadhihi al-laila, tunakuomba usiku wa huyu, tunakuomba khairi za huyu usiku, wa khaira ma baadaha, na khairi za baada yake, wa na'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila, tunakuomba utukinge na shari ziko katika usiku, wa shari ma baadaha, na shari ambazo zitakuja baada yake. Wa na'udhu bika min al-kasali wa su'il kibar, tunakuomba utukinge na uvivu na uzee mbaya, yani ule uzee wa kuchokeshana na unajichokesha mwenyewe. Wa na'udhu bika min adhabi adhabu fi qabr wa adhabu fi nar, tunakuomba tukinge na adhabu ya kaburini na adhabu ya motoni. Hizo katika dua tumeomba leo, na tukamwomba Allah tukinge na kutuondoleshea neema zake. Pia tukawa tumeomba Allah tabaraka wa taala kwa nguvu zake ambazo hazishindwi na ufalme wake ambao haupandiwi na nuru ya uso wake ambayo imeenea nguzo za rukni zake zote. Tukamwomba Allah tabaraka wa taala atusamehe na atusamehe madhambi yetu na atusimamie kwenye mambo yetu. Hii ni katika naam, kwa sababu bila shaka wazazi kuombea, maana wanakuambia ulama, kila ukiombea nafsi yako usisahau wazazi, kila ukiombea nafsi yako usisahau wazazi, ili usilisahau. Na ndio maana kwenye dua zetu alhamdulillah tujitahidi sana kutowasahau wazazi. Allah tutukabalie ibada zetu na tudumishe katika hizi ibada miaka mingi, tuko na afya na siha na riziki pana na imani na uchamungu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Naam. Yeah.
Mwenyezi Mungu alipangia makadara viumbe vingine kwa
Naam, naam. Yaani hifadhi kwamba hakuna kitu kinajiri kwenye ufalme wa Allah isipokuwa ni mpangilio wa Allah. Majini si hapo. Mambo yote majini yanafanya Allah alipanga. Malaika si wapo. Yote wanafanya malaika Allah ndiye alipanga. Mbingu kuwepo Allah ndiye alipanga. Ardhi kuwepo Allah ndiye alipanga. Peponi pako watoto wanaishi na huenda watoto wataingia, lakini pako wanawake huru ni jinsi wanavyoishi wanavyokula Allah ndiye alipanga. Motoni wako malaika wanachunga moto. Jinsi wanavyoishi Allah ndiye alipanga. Hakuna kitu kiko chini ya Allah isipokuwa Allah ndiye anakipanga. Hata jani likitingisika Allah amelipanga, ameandika. Kiti kikichanika Allah alipanga na ameandika na tarehe na siku na mwaka. Hakuna kitu isipokuwa Allah. Katika Suratul An'am, hii sura yetu juzu la jana, ambayo alisema hivyo, akasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, iko na mafunguo ya ghaiba anajua mwenyewe. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, anajua yote yako baharini na baharini. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, jani alianguka isipokuwa Allah analijua. Wala habatin fi dhulumati al-ard, wala hakuna mbegu yote tunaona kitu na Kenya tukaoni. Wanasemaga watu wa science, kuna ule vitu nakwambia hapa pako tu uchafu uchafu ambao watu hatuonekani, Allah anatuona. Wala habatin fi dhulumati al-ard, kawe kwenye giza kadogo kaonekani kwenye giza likali, Allah akaona. Wala ratbin wala yabisin, hakuna kitu kilichonyauka, kitu kilichokauka, vyote viko kwenye kitabu, yani vimeandikwa. Tasawwar, siku ya hii chupa kupasuka limeandikwa tarehe na siku na mwaka. Tasawwar, piga picha huu msahafu siku utakuisha, imeandikwa. Hii kompyuta yangu siku itaharibika, imeandikwa. Hii nyumba wakati itabomoka, imeandikwa. Sote humu siku kufa kwetu imeshaandikwa. Yani Allah anajua yote. Sisi tu tunaenda tu tunapitia makadara mpaka siku itakapofika, lakini mambo itashamalizika. Sio mchezo.
Yaani inatosha katika makadara, mtu ukihifadhi vizuri makadara inatosha kuwa imani imekamilika sawa sawa.
Naam, naam. Ukielewa makadara vizuri unakuwa na imani. Na ndio maana hata kwenye Suratul Hadid Allah akasema kwa nini alipanga makadara? Akasema sababu eti ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha, hakuna lolote linalokupateni ardhini wala kwenye nafsi zenu isipokuwa vyote vimesajiliwa kwenye kitabu kabla hamjaumbwa au kabla mbingu na ardhi havijaumbwa. Kwa nini Allah? Sababu hizi mbili, likai la taasau ala ma fatakum, ili kile kitu ambacho ulitegemea ukipata usisikitiki mpaka dunia ikasimama. Kuna mtu akifiliwa anafanya kama hakuna tena kuishi, taishi aje baada ya mtu ama sikitiko hivyo hamna. Ukikosa jambo lako muhimu, mathalan umeshindwa masomo, mathalan ulikuwa uko na kupiga kuu ya pesa, Au umekosa kazi, jambo la muhimu ambalo mtu analitamani ukilikosa usisikitiki sana ukapaniki mpaka ukazidisha kipimo. Kuna watu wengine wanapaniki mpaka na dini anaacha. Kuna mtu mwingine anapaniki mpaka anamlaumu Allah kwenye dua. Sasa Allah ndio nini sasa? Kwa nini unaninyima? Mbona unampa mtu mwingine? Mimi nikufanya nini? Au unanichukia? Unamlaumu Allah ni mdogo mdogo wako. Kuna watu wako kwenye dua yao. Sisi tulikuwa tunashuhudia kule nyumbani kwa njia mtu kuna mtu alikuwa anaomba dua mpaka anakwamba kwa nasikia dua yake. Anatingishika yeye wote mdomo ana mtu atoke msikitini. Nakumbuka kuna baadhi ya watu huko nyumbani walikuwa hiyo. Anaomba dua mpaka wanamsikilia huruma. Nini? Makadara yamepangwa ili ukikosa kitu chini unataka kizuri unaweza ukafiliwa na mtu wako muhimu. Ukikumbuka tu ni makadara, anasema kadara Allah, Allah ndiye alipanga. Kweli kama binadamu ukikosa kitu cha muhimu utakuwa na stress, utaumia pale siku ya mwanzo mwanzo, lakini inabidi upige roho konde, usifikie hatua ya kuacha sala, ya kumkasirikia Allah, kumziria Allah dini yake, utasema kama una mzuri lolote na dini yako nakuachia, chukua sala zako tena, si sali tena, basi sala zinamnufaisha Allah, zinakunufaisha wewe. Sababu ya kwanza. Ya pili, na ili msifurahi kwa yale ambayo mtapata mazuri. Hapa furaha, mtu akipata pesa lazima atacheka, atafurahi, na mtu akipata, ukiwa kwenye harusi utafurahi, utacheka. Ukipata neema utafurahi. Lakini ama tukataza tusifurahi, akatazi. Hapa makusudi ya furaha na dharau. Usijione wewe ni wewe. Usione kama ni ujanja wako mpaka ulipata. Sisi tuna maakili. Sio akili, ni Allah. Ni Allah ndiye alikupa. Yaani usifurahi mpaka ukadharau wenzako. Ukaona kama wewe uko mtu wa akili, una mabusara, familia za akili. Na wewe ukiona mtu ambaye kapata, ujue ule Allah ndiye alimpa, angetaka ningemnyima ule akanipa mimi. Na maakili yake yote. Na ndio maana Allah akamtia dosari Qarun aliposema inama utituhu ala ilmin indi. Kuna mali nyingi Qarun. Hapo nakwambia funguo, tutafikia sura Qasas inshallah. Na tushawahi kuzungumza funguo yake, funguo ya nyumba yake ilikuwa ni ya dhahabu. Wanayoibeba ni wanaume 10 wenye nguvu. Ni tajiri gani mwenye ashafikia huko? Yaani hakuna tajiri wa leo ashafikiria Karun. Funguo ya dhahabu inapelekwa na watu 10 wenye nguvu. Funguo ya dhahabu. Yaani maana yake dhahabu ni nyingi mpaka akaweka funguo ya dhahabu. Leo watu wanaenda Kongo wanaiba madhahabu. Eti ni matajiri. Akafanya anasema innama utitu ala ilmin indi. Hii yote nimepata kwa ujanja wangu na elimu, najua mimi. Allah akamwambia, anasema uongo. Walikuwa kabla yake walipata kuliko wenyewe. Ndio faida ya makadara. Faida ya makadara kwa yule mwenye kutokea na makadara mazuri, asijivune akadharau wenzake, na wewe ambao haukupata mazuri usimwonee wivu na usijizalilishe kwa sababu nakana mimi ndo fatike, mimi ndo sadaka. Usijilaumu. Allah ndio akuchagulia hiyo, uko yeye Mungu. Mimi ndo ni sina, wewe mwenzangu iko na Allah anataka ufurahi, uishi maisha mazuri. Tena mwenzako iko na neema, wewe huna neema, lakini unacheka, unakula, unafurahi. Lakini mtu mwingine mwenye hakupata neema, mwenzake apata neema, anakunja uso. Nilikuwa naiona hii kwenye masomo wakati tunafanya mtihani. Tunafanya mtihani wa kuingia master. Mnaenda sasa kuona majina yenu waliopasi na wakupasi. Mtu mwenye akupasi unaona anavimbisha sura.
Nzuri.
Kwa kutana wale wa Nigeria wa Senegal sasa ndio wanatukana wale. Mbona wazungu ni wengi hapa katika, mbona mimi si Waarabu ni watu wabaya sana. Ndio maana vile vitabu vyote Amerika, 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 Washington, Washington. Mbona hakuna Senegal? Hakuna Kongo. Hayo ndio Allah Taala. Ukiona jambo ambalo ulitaka kulipata useme tu qadara. Kama utakuwa kweli pana dalili siku kama uliibwa, sio vibaya uende kujitetea na kwamba, lakini kupani hadharani watukana Waarabu tunatukana mavilemba makanzu, watu wabaya. Mbona wasemagi kapitali ya Senegal kama inaitwa katika kapitali ya Senegal Dakar sijui nini, wanasema tu Washington, Paris.
Dakar.
Usiseme hivyo, acha kupani. Ndio Allah anataka tusipanic.
Ile unaona ile bifu tunayokuwa nayo. Ukitazama bifu mara nyingi ni kwa sababu ya neno. Watu wote katu mtu alikusema vibaya, chunguza vizuri utakuta kuna neema fulani unayo yeye hana. Lakini angeelewa Makadara hangekusema vibaya. Angetulia tu akaombea dua. Hata kama yani pako baina yenu matusi, umejikutana binadamu mwingine mkatukana nini, lakini mtu mwenye kuelewa Makadara muda si mrefu anafika na anajirejesha, nikosea. Na hataki vitu kuomba msamaha na kuomba msamaha na nini. Lakini mtu mwenye haamini Makadara anipipo anabakiaga ni ule ule. Wallahu almusta'an wa alayhi tukulan. Tusaidie, tunategemea yeye. Barakallahu. Wa
Dunia inatisha.
Hapo kwenye makadara, mfano simu yangu lakini kapasuka nikiwa karibu ya mto.
Ulikuwa iliweka karibu ya mtu au mto?
Ya mto na yenyewe ni makadara kwamba
Naam. Ipasuke.
hapo unapaswa kusema qadara Allahu wa mashaa faala, lakini wakati ilianguka mtu akaniambia eti kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nikamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu mtu amekufa ikiaka kwa kitu kama vile umepoteza kitu imetoka kwa Mwenyezi Mungu kinarudi kwa Mwenyezi Mungu.
Wa mashaa faal. Naam. Samahani kidogo nimegusi bado. Naam. Tuko na Qur'ani na hadithi katika hiyo pointi mmezozana. Ama Qur'ani Allah anasema katika sura al-Baqara juzu la pili tulipitiaga, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Watu wenye subira almuhtadun, wenye kuongoka ni wale ambao wakipatwa na musiba wanasema inna lillahi, hakika sisi wote ni wa Allah, ni wa Allah na kwake tutarejea. Kwa hiyo hapa Allah hakusema kufiliwa, amesema musiba. Yaani musiba maana yake ni kila kitu kinakuumiza. Unaangusha chupa la pasuka, unasikia unasikitika, inna lillahi, unaweza kusema simu inapasuka, inna lillahi, inna ilaihi raji'un, unaweza kusema kila msiba ambao utakuumiza unaweza useme inna lillahi, sio mpaka ufiliwe. Na hadithi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hadithi inasemaje? Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha walakin qul qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala. Vile vile hadithi fanana na aya, ukitokewa na lolote, hadithi na lolote ambalo litakuumiza, usiseme haya ya singeweka simu kwenye mto ingepasuka wallahi, asingempa mtoto simu haingepasuka. Au usiseme hivyo, sema qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala, Allah ndo alitaka hivyo. Kwa hiyo nyote mko wenye haki. Ukisema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un umepatia, ukisema qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala umepatia. Yote ni maagizo ya Qur'ani, maagizo ya Sunna. Tamma al-kalamu rabbuna mahmud falahu al-fadlu wa lahu al-judu.